Bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri na kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Hakikisha unakuwa na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri siku kama ya leo bwana. Kama bado hujaungana na sisi, basi nikwambie tu fanya hivyo hivi sasa. Yes, hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunazungumza masuala kadha wa kadha ya kimichezo kutoka hapa Bongo Tanzania. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans morali iko juu zaidi, hasa kuendea mchezo kati yao na Mtibwa Sugar kabla ya ule mchezo wa Medeama kwenye CAF Champions League. Yes, wachezaji wako na vibe kubwa sana, hali iko juu kwenye mazoezi. Unaweza ukatizama, unaweza kugundua namna gani wachezaji wa Yanga wanaenjoy sana kwenye mazoezi yao wakati wakijiandaa kuelekea kwenye mashindano makubwa zaidi ya CAF Champions League, huku wakiwa na jukumu kubwa la kwenda kuhakikisha wanazipata pointi 6 kwenye uwanja wa nyumbani na kisha watasafiri kuelekea kule Misri kucheza na Al Ahly kwenye mechi ya marudiano. Huko nako wanaweza kupata chochote, yeyote yule anaweza akachomoka na kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Baada ya miaka mingi sana, takriban 25, wanaingia makundi, basi wakifanya vizuri zaidi huenda wakaingia mpaka hatua ya robo finali. Yes, hizo ndio update bana. Yes, wameonekana tayari kwa mchezo wa Jumamosi ambao utachezwa pale Azam Complex dhidi ya Mtibwa Sugar. Kama tunavyofahamu Yanga wanahitaji kurudi pale kileleni zaidi. Kwa hivi sasa kwenye msimamo wa ligi Azam FC ndio yuko pale juu akiwa na pointi 28. Yanga atahitaji kurudi pale kileleni, lakini Simba naye akiwa bado ana pointi 19 huku akiwa bado hajacheza mechi tatu mkononi, yani ana vipolo vitatu ambavyo anatakiwa avicheze. Unaweza kuona namna gani bado ligi hii ni mbichi, yeyote yule anaweza akaibuka mshindi akaibuka bingwa kwenye ligi hii ya NBC Premier League. Anasema hii game sisi kama sisi washabiki tunataka kuona namba 6 akipiga mkude namba 8 Showboy, alafu 10 muda namba 7 Pacome na 11 Max, alafu 9 Konkoni. Anasema Showboy anataka kumpa mkono mara ngapi meneja? Huyu anasema nchi imepoa, itabidi Mtibwa tuwapige 5G ili nchi changamke kidogo. Anasema ushindi kesho ni zaidi ya hamasa. Anasema kimataifa vipi? Anasema home of champions he love huwezi kuta camp kuna okay, sawa. Anasema huyu anasemaje? Anasema yani Jumamosi pointi tatu ni za muhimu kuliko kitu chochote kile, hivyo kocha awe kifulu mkoko. Anasema kumbe Shua alikuwa akili fupi hivi. Okay, sawa. Anasema jamani, hao Mtibwa wale 7G nchi imepoa, tuwapiku TANESCO kwa trending. Anasema kama umeona Babu Kaju karudia mara tatu hapo, gonga like. Huyu anasema nini? Huyu anasema Yellow Nationals love spirit, kwa hiyo Showboy akaona arudie. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki. Anasema hatuchekani, yani ukiunganisha makundi yote ya CAF Champions linabaki kundi moja, Yanga bado anashika mkia. Yes, bana, hizo ni comment. Unaweza ukashusha pia comment yako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa.